Haya matokeo ni matokeo muhimu sana kwa timu yetu leo, lakini pia mimi nafikiri ni zawadi kwa mashabiki wetu ambao nilifikiri baada ya kushindwa kupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani mechi mbili, labda leo wangetususia. Lakini nadhani na nyinyi ni mashahidi mliofika hapa, mashabiki wamekuwa sambamba na timu licha ya kwamba ilikuwa haina matokeo mazuri huko nyuma, na leo hatimaye wameipata ile furaha. Ukiachana mashabiki, timu yetu leo imecheza vizuri. Yaani mimi kwa mara ya kwanza leo hii naifananisha, hii ni mechi ya pili Singida Black Stars kucheza vizuri tangu ligi imeanza. Mechi ya kwanza ambayo tulicheza katika kiwango hiki ni mechi dhidi ya Yanga ambayo tulicheza kule Zanzibar katika mzunguko wa kwanza. Kwa mimi nikirate hii na rate kama mechi ya pili ambayo tumeicheza katika kiwango ambacho kinahitajika na watu sasa wanaona sasa hii ndio Singida Black Stars. Kwa hiyo tunawapongeza wapambanaji wetu, leo wametuheshimisha kumfunga Mashujaa goli 3 si mchezo. Mashujaa wabishi kweli kweli. Nadhani mnafahamu shughuli yao. Popote wanapoenda wanakuwa wakorofi kweli kweli. Lakini tumewafunga goli 3 hapa safi kabisa. Tunawapongeza wapambanaji wetu.
Unahisi tatizo lilikuwa nini mpaka useme kwamba hii ni mechi yako ya pili bora ndani ya huu msimu?
Kulikuwa na kikao kizito kilifanyika. Na hii nitoe siri tu, maana mimi kifua changu kibovu. Baada ya kuona mwenendo umeanza kusuasua mzunguko huu wa pili, tulifanya kikao very serious na wachezaji wetu wote hawa. Tukawauliza kuna shida gani, kwa sababu tunafahamu ubora wao sio huu ambao huwa wanatuonesha uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao baina ya uongozi, technical bench pamoja na wachezaji wetu kutafuta solution ya kama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo hapo mambo ambayo yaliongelewa na yakafanyiwa kazi na wote wakatoka pale wanazungumza lugha moja. Kile ambacho kilifanyika kwenye kikao wamekuja kutuonyesha hapa uwanjani, kwa sababu walituahidi yameisha. Kama kuna watu walikuwa wana changamoto zao, wana migogoro baina ya mchezaji na mchezaji, mchezaji labda na mwalimu na nini, walifunguka, tukayazungumza, tukayamaliza, na sasa timu imekuwa one team one spirit, na kilichoonekana hapa ni matokeo chanya ya kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo hakuwa na tatizo la kimsingi kwa maana ya kwamba labda kuna tatizo la kiufundi, labda wachezaji hawafanyi mazoezi au na nini. Ilikuwa ni shida ya kisaikolojia zaidi ambayo tumeshaitatua, na sasa timu yetu imeanza kurudi katika ubora ambao watu waliutarajia.
Tutakuwa sahihi kusema bila Marouf Tchakei hakuna Singida?
Hapana, hapana. Nimezungumza vizuri kwamba palikuwa na changamoto. Hii mechi haijaamuliwa na mchezaji mmoja. Marouf Tchakei leo amerudi, kwanza watu wamefurahi kumuona, walimmiss. Amerudi kwa sababu alikuwa anauguza majeraha yake, amepona na amepata mechi nzuri. Lakini kazi kubwa imefanywa sana na Maarufu pamoja na wachezaji wengine wote ambao wamepata nafasi ya kucheza leo. Unaona kila mchezaji ambaye ameingia alikuwa na shauku ya kufanya kitu kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ukisema ni jitihada za mchezaji mmoja utakuwa unawakosea wengine ambao wamepambana jasho na damu. Na kipekee kabisa mchezaji wetu Jonathan Sowah, au tumuongee mwishoni huyu. Haya, lakini jambo lingine ambalo nataka watu walitazame kwa umakini. Tulivyotambulisha benchi letu la ufundi kwamba tumefanya maboresho. Siwezi kusema maboresho ndio yameanza kuonekana haraka haraka, lakini vichwa vikikaa pamoja matokeo yake ni haya. Hesabu ambayo ilikuwa inapigwa hapa dhidi ya Mashujaa ya kiufundi, nyie nadhani mtakuwa mnajua mambo ya kiufundi kidogo sababu ni wazoefu. Zilikuwa zinapigwa hesabu kali sana. Hata sabu ambazo zilikuwa zinafanyika, unaona ni sabu ambayo aliyetoka moto aliyeingia moto. Hayo ni matunda ya kuwa na benchi la ufundi lenye makocha wenye uzoefu na wenye skills za kutosha, na hatimaye wameweka mawazo yao pamoja kwenye mchezo wa leo na tumepata hichi ambacho tumekipata. Jonathan Sowah, kwa kumalizia ndugu zangu.
Nikuulize hapo.
Mechi 6 goli 6. Nitajie kama kuna mchezaji wa ligi hii ya Tanzania kwa msimu huu ambaye amecheza mechi 6 amepata goli 6.
Jumlisha na tuzo za mchezaji bora.
Tutaenda huko, twende taratibu. Nitajieni kama kuna mchezaji hata mmoja, awe mshambuliaji, awe timu yoyote ile ya ligi kuu, kama katika mechi 6 alizocheza amekuwa na takwimu bora kama hizi. Jonathan Sowah ametuonesha ni mchezaji ambaye tumefanya usajili mzuri na usajili makini, na watu wataendelea kumuona sana Singida Black Stars kwa sababu hapa anaifanya kazi ambayo sisi tunaihitaji. Huko nyuma tumewahi kuwa na rekodi ya wachezaji kama hivi. Mchezaji anafanya vizuri, watu wanasema huyo bwana mtaweza kumtunza, ataenda wapi? Ndio hao kina Marouf Tchakei mpaka sasa wanaitumikia Singida Black Stars. Kwa hiyo tunampongeza, lakini ana tuzo 3.
Tuzo mbili mfululizo.
Tuzo tatu, tuzo mbili mfululizo, lakini ana tuzo 3 kwa ujumla. Man of the match manake haya, hata wale ambao wanafuatilia wanaona kabisa huyu anastahili kupata tuzo. Tunampongeza na tunajivunia sana jembe letu Jonathan Sowah.
Mbali na kiwango cha Jonathan Sowah, Elvis Rupia leo ameingia, lakini pia ameonyesha pia kiwango kizuri na amefunga goli zuri kutoka kwa assist ya Marouf Tchakei. Kulikuwa na usemi kwamba kipindi cha mechi zilizopita hapo kwamba huenda ilikuwa chaguo la mwalimu kuchezesha double striker Jonathan Sowah pamoja na Elvis Rupia, kwa namna moja ilikuwa inafanya Singida Black Stars inacheza kwa kiwango ambacho ni pungufu kidogo. Wewe unazungumziaje hili swala? Maana toka wameanza kuchezesha striker mmoja naona angalau ile performance ya timu inarudi kwa
Mafahali wawili hawakai zizi moja. Usitegemee mimi nitakujibu kiufundi. Sio eneo langu.
Lakini nakwambia tu kile kwa hali ya kawaida, mafahali wawili hawakai zizi moja, ndio kinachoonekana. Wakipishana wanakuwa bora zaidi. Kwa kwanza tunampongeza pia Elvis Rupia. Tushampongeza sana mpaka tunaona kwamba tunarudia tu. Ni mchezaji mwenye kiwango kizuri na sasa hivi ana goli zake 9. Bado yupo kwenye mbio za kuwa top scorer. Kwa hiyo mimi niliwahi kusema mwanzoni kabisa mwa msimu, watu hakunielewa wakati tunafanya usajili. Wanaoshindania top scorer msimu huu wote wanatoka Singida Black Stars. Yaani wachezaji wetu wachezaji ambao wanagombania tuzo ya mchezaji bora na mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC 2024-25 wote wanatokea Singida Black Stars. Kwa hiyo ushindani uliopo ni wa ndani ya Singida. Achana na hao ambao wameongoza goli 10, ni swala la muda tu. Tunataka mechi mbili tu hapa, tutakuwa kwenye race ya kwetu peke yetu. Kwa hiyo tunawaamini wachezaji wetu na wametuheshimisha leo. Tunajipanga kwa ajili ya mechi inayofuata. Tunaamini tunaenda kupata moto huu huu ambao tumeanza nao hapa leo hii.